Mto wa Mbu ni moja ya maeneo Tanzania ambapo roho ya utalii wa kitamaduni inapumua. Ukarimu ni utamaduni wetu. Mgeni atutembeleapo ni muhimu kujisikia yupo nyumbani.
Safari yetu ya utalii wa utamaduni inaanzia Scorpion Cultural Tourism.
Wageni karibuni, niwauzie nafaka. Kuna mayai ya kuku wa kienyeji.
Mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote, huu ni utalii wa kitamaduni.
Mimi niko tayari kwa kila hatua, kutoka kwenye mapokezi hadi kwenye safari ya tuktuku.
When you eat the banana, the seeds, they are in the middle of the banana.
Migomba ni zaidi ya kilimo, ni utamaduni.
Wageni karibuni, hakuna matata. Karibu Tanzania, hakuna matata.
Hapa ni Arusha, kati ya milima na tambarare za bonde la Ufa kwenye mji wa Mto wa Mbu, mahali ambapo tamaduni za makabila mbalimbali zinakutana kuishi na kushirikiana. Mto wa Mbu ni moja ya maeneo Tanzania ambapo roho ya utalii wa kitamaduni inapumua. Ukarimu ni utamaduni wetu. Mgeni atutembeleapo ni muhimu kujisikia yupo nyumbani.
Safari yetu ya utalii wa utamaduni inaanzia Scorpion Cultural Tourism, kituo kinachowaongoza wageni kugundua utajiri wa tamaduni za Mto wa Mbu.
Mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote, huu ni utalii wa kitamaduni, utalii unaowafanya wageni wajihisi sio wageni tena. Hapa wanakuwa ni mmoja kati ya familia ya Kitanzania.
Mimi niko tayari kwa kila hatua, kutoka kwenye mapokezi hadi kwenye safari ya tuktuku. Tuko pamoja, usiende mbali na runinga yako.
This is our local market and it is everyday market. The small shops you see, it all belongs to the individual families. 90% of what we get here, we grow by ourselves from our own farm. Karibu sana.
Kila kona ya mji ni hadithi. Utalii wa utamaduni unampa mgeni fursa ya kukutana na jamii ya Kitanzania na kujionea maisha yetu yakiwemo sokoni, mahali ambapo tunajipatia mahitaji yetu ya kila siku.
Wageni karibuni, niwauzie nafaka. Kuna mchele, kuna marage na kuna mayai ya kuku wa kienyeji.
This is the baobab fruits, and if you break this, there are some white seeds, and if you test, it is sour. They collect this one, they mix it with the colored food and sugar, and then they sell it as the candy to the kids. So if you see like this color, it is processed. You can find red, you can find yellow or pink.
Miongoni mwa vivutio vya Mto wa Mbu ni mashamba ya migomba. Kila mmea una thamani, kutoka majani, ndizi hata maganda. Ni sehemu inayotufundisha uhusiano wa utamaduni, binadamu na ardhi yake.
We grow more than 30 different types of bananas from our area. If you want to know the difference between the bananas, you look the shape of the banana fruit, you look the color of the banana tree, but also the size of the banana fruits, then you can tell the difference between all these 30 varieties of bananas. Well, when we want to grow the bananas in here, it's very easy. Do you guys eat bananas?
Oh, yes.
Asante sana. Thank you very much. So when you eat the banana, the seeds, they are in the middle of the bananas. Very tiny and black thing, those are the seeds of banana. But if you take these seeds, you plant it here, it will never grow. So easy. What we do, we take a small shoot like this one here, separate it from the family, take it with the roots.
And then we dig the hole, half meter deep, half meter wide. Before planting, we make sure we put manure and then we plant a small size like here. Since when we plant it like this, until we get the banana fruits, as you can see behind you, until we harvest the bananas, it will take between 8 to 10 months. But for the red banana, you have to wait for 11 up to 13 months. And when the banana are starting to produce the fruits, they start with the flower, a very big purple flower, as you can see in here. And the flower will open. When the flower open, it's where you see the banana fruits, and they are all looking down. So all these 30 varieties of bananas, they start like this. The fruits are looking down, and then later on, because of the sunlight, they change direction and they grow up to get the sun in the other side. As you can see in here, there is a gap between the fruits and the flower. So for the good farmers, they know when they see this gap, there is not enough nutrition, not enough food to feed the flower so it can produce more bananas. They do like this. Take it out.
Oh.
You see?
Yeah.
But then this one will never grow because not enough nutrition in here to feed this small one to grow bigger as the other one on the top. Always, we harvest the green bananas and we sell a lot of bananas to Arusha, central part of the country, Dar es Salaam, Nairobi in Kenya. The banana leaves, we can use it for the animals at home, the cow, goats, pigs, but also we can use the leaves as an umbrella when it is raining. But then the banana bark, after harvesting, we can use it for the roofing the house. But we have some group of women here. They can make some postcard, table mat, and local lunch boxes. And the rest, we just leave it on the ground so that it can decompose and return to the soil again.
Thank you for helping me.
How was it?
It was fabulous. Just wonderful.
Yes.
Thank you so much for sharing your banana village.
Okay.
It was wonderful. A new experience for me. It was great. I loved it.
Migomba ni zaidi ya kilimo, ni utamaduni. Kila mgomba ni alama ya maisha.
Please walk around. If you get a treasure, then you take it home. Hakuna matata. Now it's your turn. Find the treasure. Maybe it will be Tanzanite, you never know. Find the treasure.
Yeah.
Aha! You found it. Asante sana.
Good for you.
Hapa Mto wa Mbu kila hatua ni mshangao, ni mchanganyiko wa jadi na ustaarabu wa kisasa. Sherehe kidogo kuenzi desturi zetu za ukarimu, urafiki na utalii wa utamaduni unampa mtalii kumbukumbu isiyosahaulika.
Dearest Charles, Audrey, Ellen, Leah, and Christine, thank you so much for choosing us to show you the beauty of our typical Tanzanian village of Mto Yeah.
Mto wa Mbu.
We are hoping it will be a forever memorable experience for you all. Through the silence of banana farms, we wish you the best trip, says King Scorpion Cultural Tourism. Thank you.
Great. So guys, I'm welcoming you to try non-alcoholic sparkling wine. The reason we have chosen non-alcoholic is because all of you can drink. Even kids can enjoy the sparkling wine. And there is two surprises I'm gonna do it for you here. One is the way I'm going to open this top. Most of the time when people are opening sparkling wines, the top up go up very fast. But this one, I'm going to open it and it will go up in a very slow motion and come down in a slow motion. You should be able to catch it.
And whoever catch it, there is a prize for you, hidden right here.
So
That one failed. All right, now spread the glasses. Enjoy it.
Thank you so much.
All right.
Thank you.
Thank you. So I'm the lucky one to remain with the bottle. So I'm gonna finish it all. So guys, the other surprise is before we toast cheers, in Swahili we say kwa afya. Kwa afya in Swahili means in good health. So we're wishing you, all of us, to have good health when we drink this sparkling wine. So there is a word I'm going to teach you. And when you say that word loud, there is a possibility our ancestors will hear, because we have our ancestors, they are well rested here. So we will say it loud and then hear from the echoes. Sometimes you can hear them replying back. So the word is rimba. So when I count three, all of you, we say rimba and then listen from the background echoes. Ready? 3, 2, 1. Rimba!
Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni twawakaribisha hapa Tanzania, hakuna matata. Wageni twawakaribisha hapa Tanzania, hakuna matata. Wageni karibuni, hakuna matata. Karibu Tanzania, hakuna matata. Karibu na Manyara, hakuna matata. Karibu Mto wa Mbu, hakuna matata.
Ngoma zinabeba hadithi za vizazi, mapenzi na furaha ya maisha ya kijamii. Hapa ndipo moyo wa utamaduni unapopiga.
Ni sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Ukiwa Tanzania, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Ukiwa Tanzania, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
I really enjoyed the dancers. I thought they were incredible, and I love that song. Yeah, that's my favorite song.
Thank you. Yeah. Asante sana bro.
Utalii wa kitamaduni ni zaidi ya kutembelea mahali, ni kujifunza, kuguswa na kushirikiana. Hapa Mto wa Mbu, kila tabasamu lina hadithi na nguvu ya utamaduni.
Wageni karibuni, karibu Tanzania, Tanzania yapendeza, mambo sawa sawa.
Kila sauti ni mwaliko wa kurudi tena.